Kalbi oyuncak sanmam.
Okay.
Aşktan salıncak gibi sallanmam. O kadar cahilim ki hayalini bile kurmam.
Basi ikiwa ni wasaa mwingine wa kusongesha jahazi la burudani kutoka hapa MVC Magic Voice Crew, chama la wajanja zaidi Tanzania, na hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, The Supernatural Voice, Voice of Africa, The Voice Killer, nambari ya kibusiness, nambari ya kibiashara, nambari ya bahati, kodi ya maisha ikiwa ni 0713098636. Hii ni kwa mashabiki wote ambao wako ndani ya mipaka ya Tanzania, lakini kwa mashabiki ambao wako nje ya mipaka ya TZ, basi ni vyema ukaanza na kodi ya +255 then ukamalizia 713098636.
Gibi
Tunasema ukifanya hivyo basi itakuwa ina saundi bora.
o kadar cahilim
Na kukaribisha katika sehemu ya 140 ya Love and Secret, yani 141 ya Love and Secret, yani 141 ya Love and Secret.
bana aşk
Lakini bila kusahau sauti The Viper Mapi DJ Magic Voice, The Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo ni bulbul.
Üstüm başım sevda içinde, yakalandım bitap içinde. El
Basi bana, burudani ilikuwa imeishia hapa. Alimwambia ni lazima umkatae Ali hapa, la sivyo nitamwambia Ali kila kitu kwamba baba yako alimuua mtoto wake. Kwa hiyo anajaribu kumtisha, maana anamuona kama vile Sevda na sita sita hivi.
Biz evlenene kadar içeride kalsın.
Anamwambia mwache mtu huyo aende jela mpaka ndoa yetu itakapopita, bila hivyo hawezi kutulia kabisa.
Ya da serbest kalır.
Baada ya hapo tutaenda kukanusha mashtaka na atatolewa nje tena kwa mara nyingine. Sevda analia kwa sababu anajua kitendo ambacho anataka kumtendea Ali si cha kiungwana kabisa. Na kuuliza kwa mara nyingine, huyu mtu amekuteka, amekuchukua kwa nguvu? Sevda anatakiwa ajibu. Yaani akijibu Ali moja kwa moja anakamatwa kwa kitendo cha utekaji nyara na jela itakuwa inamhusu. Yugara anamkazia macho Sevda, anamwambia usiposema nitamwambia mimi. Basi Sevda kuona namna alisema ndio, Ali amenichukua kilazima, ameniteka. Baada ya kuthibitisha hilo, Yugari anatabasamu, anajua mambo yake yanaenda bulbul. Lakini Sevda machozi yanamtoka kwa sababu anachomtendea Ali sicho. Baada ya kauli hiyo, askari wanakuja kumkamata, maana tayari ni mtuhumiwa, hana tofauti na gaidi. Kwa nini amteke mtu siku ya ndoa yake? Ali anaenda huko aamini ni huyu huyu Sevda ambaye namfahamu, ni huyu ambaye alisema yuko tayari kufa kwa ajili yangu. Anaingizwa ndani ya gari, lakini haamini. Sevda anahisi kama nguvu zinamuishia hivi, lakini anajikaza. Afanye nini sasa? Ameshasema na Ali amekamatwa. Basi askari wamemkamata Ali, wanamuingiza ndani ya gari moja kwa moja, wanampeleka gerezani kwa kosa la utekaji nyara. Sevda mdogo mdogo kama vile anaishiwa nguvu hivi na anadondoka chini. Sap! Anaita msaada kwa Sap waweze kumbeba. Basi walirudi wakaendelea na ndoa yao, ndoa ikafungwa. Hatimaye Yugari na Sevda ni mke na mume halali kabisa. Wazazi wanafurahi, wanapiga makofi, lakini biharusi akiwa amenuna kweli kweli, akiwa na mawazo kweli kweli. Ali yupo gerezani, mke wake ambaye alikuwa anampenda anafunga ndoa na mtu mwingine. Haya maumivu yasikie tu kwa mtu mwingine, usitegemee yaje kukupata. Siku zinazidi kwenda, Yugari anajaribu kuonyesha mapenzi kwa Sevda, lakini Sevda bado mawazo yake yapo kwa Ali. Wazazi wanaliona hilo, wanaona kabisa binti yao hana furaha, lakini mpaka leo hii hawajajua kwa nini ameolewa na Yugari. Sinani anamwona dada yake anaondoka, anajaribu kumfuatilia. Ali leo hii anapelekwa kwenye gereza lingine rasmi. Kule mwanzoni alikuwa amewekwa mahabusu tu, lakini saizi hatimaye anaingizwa rasmi gerezani kwa kosa la kumteka binti siku ya harusi yake. Tunarudi kwa pilot akiwa katika ofisi yake.
Ulan yazık oldu lan hocam.
Amesema namuonea huruma sana mwalimu kwa kitendo ambacho kimetokea, yani si chema kabisa.
Adamı
Mtu ambaye alikuwa anaonekana kama mlima, lakini leo hii mambo yamemgeukia.
Onun yaslandığı dağ hiç
Amesema hakuna mtu ambaye anaweza kuuharibu mlima.
şey var arkasında.
Sema tu anapitia katika mambo magumu sasa hivi, lakini nyuma yake yuko Mr. Kutbey, kumbuka hilo.
Lan.
Atatolewa hata kama akitolewa Vedat.
İçinde Vedat.
Yani moto ambao uko ndani ya mtu huyu, moto ambao unawaka, hata maji ya dunia nzima yangekusanywa amwagiwe, hawezi kuzima moto ambao uko unawaka ndani ya moyo wake.
Bütün suları yine de girmeye yetmez. Adamın koynundan sevdiğini aldılar lan.
Yani amechukuliwa mtu ambaye anayempenda mikononi mwake, amenyang'anywa tonge mdomoni.
İyi. Yani yerinde
Light, mimi ningelikuwa kwenye nafasi ya Mwalimu Ali, na kwa pia ningemuua Uygar, na mimi ningejipiga risasi ya kichwa.
hocanın. Sonra da kendi
Yani nisingeweza kuvumilia kabisa haya.
tabi hoca
Lakini Ali kwa sababu ni mtu wa imani, ni mtu ambaye anamwamini Mungu tofauti na sisi, pengine anaogopa dhambi.
bizim gibi Sokar.
Ah, blazo, unazungumza nini bwana? Ina maana sisi hatumwamini Mungu. Akacheka pilot.
Öyle deme.
Akamwambia hapana, simaanishi hivyo.
Kendine göre bir karı fırtınası var Vedat.
Tunasema kila mlima unakuwa na theluji zake na ubaridi wake. Imani ya Ali kwa Mwenyezi Mungu huwezi ukapima na sisi.
Bakmışız.
Sisi ni watu ambao tunatenda dhambi kila siku. Hatimaye Ali anaingizwa kwenye chumba maalumu gerezani, lakini askari ambaye anamleta anamwambia na kuonea huruma sana Mwalimu Ali, usitusahau katika dua zako.
Tekrar
Alimwambia shukrani. Alimwambia hivi karibuni nitatolewa. Ali anapendwa na kila mtu, mpaka askari ambaye anampeka gerezani anamuonea huruma kwa kitendo ambacho kimempata, lakini kwa sababu ya sheria hana namna nyingine.
Selamünaleyküm.
Aliingia gerezani na kuambia asalamu alaikum, wakamwambia wa alaikum salam. Kisha kuna jamaa alishuka kutoka juu ya deka. Vitanda fulani viko watu ambao wamepitia mashuleni wanajua shule za boarding, vyuoni nini. Alimpa mkono akamwambia wa alaikum salamu mwalimu. Wa alaikum salamu huja.
Adım
Mimi ninaitwa Hayat Vakram, lakini hapa amezoea kuniita Batil. Akamwambia mimi naitwa Al Horgol.
uğramaz.
Akamwambia karibu sana. Sio mara kwa mara unakuja hapa, huwa unaishia mahabusu. Inakuwaje leo uko hapa?
Hangisi?
Ali aliuliza kuna mtu yote ambaye yuko free hapa? Akasema
İstersen
inatakiwa ujibu kwanza swali ambalo nimekuuliza huja. Mwalimu, jibu swali ambalo nimekuuliza kwanza, usilete maswali yako mengine. Ali alimgeukia, alijua mtu huyu ni mtu wa shari.
Yanlış anlamayın.
Alimwambia ni kutokuelewana kidogo.
Yanlış kişiye
Nimefanya kitu tofauti kwa mtu tofauti. Ni hivyo, na ndio maana nikawa nimeletwa hapa. Hakuna lingine la zaidi.
hep öyle olur.
Alimwambia kila siku inatokea.
Kime nasıl davranacağını bilmeli.
Siku zote mtu anatakiwa uwe na mtu ambaye unaendana naye.
Burada zamanımız çok.
Tuna muda mwingi sana hapa.
Sana gerekeni.
Tutakufundisha vitu vya msingi ambavyo vitakusaidia kwenye maisha yako.
Ayakta kaldın.
Umesimama kwa muda mrefu, karibu ukae. Kitanda chako ni kile pale ambacho utakuwa unalala.
Lan kılçık, ne duruyorsun? Çay
Kijana, hebu muandalie chai mwalimu.
gerek yok.
Amesema sio lazima wala haina umuhimu.
Kendim elim kolum.
Kama nitahitaji kitu chochote nitakifanya mimi mwenyewe. Namshukuru Mwenyezi Mungu na mikono na miguu. Jamaa akamgeukia. Anamwona kama anavunja sheria za hapa.
doldur lan çay.
Akamwambia mwekee chai. Yeye ndo mbabe wa hapa. Kwa hiyo hataki mbabe mwingine yote ajitokeze. Yaani anachoamrisha ndicho ambacho watu wanafanya. Gerezani watu kama hao wapo. Na jela zingine ukiingia tunaanza kushangiliwa. Mwali, mwali, mwali. Lakini humu tofauti. Kila chumba kinakuwa na mambo yake. Sevda alienda kwenye nyumba ya Ali, akaenda pale ambako Ali huwa anaficha funguo. Akachukua, akasema bado anaficha funguo pale pale.
Demek hala...
Sijui amefuata nini kwenye nyumba ya Ali. Na anajua Ali hayupo. Sinan alimfuata hadi huko, alimwambia dada.
Sinan?
Sinan,
Ne yapıyorsun burada abla?
unafanya nini hapa dada?
Senin ne işin var?
Wewe unafanya nini hapa?
Ben de onu soracağım abla.
Nimekuja kukuuliza kama kweli wewe ulikuwa mpendi Mwalimu Ali, unafanya nini hapa saizi?
Madem Ali Hoca'yı sevmiyor, senin ne işin vardı?
Inakuwaje uko kwenye nyumba yake? Alimwambia Sinan,
Ben huzur buluyorum burada.
mimi ninapata amani nikiwa hapa.
Ne olur anla beni.
Naomba unielewe.
Da mutlusun.
Sasa kama unakuwa na amani ukiwa hapa, kwa nini ulikubali kuolewa na Uygar dada?
Evlendin abi.
Kwa nini? Niambie basi. Akamwambia Sinani,
Lütfen soru sorma.
tafadhali naomba usiniulize maswali mengi sana. Ninakuomba niache kama jinsi nilivyokuwa. Nina mengi ambayo yananisumbua kwenye kichwa changu. Pilot ameletewa mgeni, anaambia kuna mgeni wako, alikuwa ni Miss Tukche.
Merhaba.
Anaambia habari jamani, habari zenu. Basi Vedat ilibidi anyanyuke. Anamwona kakake siku hizi anavurugwa. Yaani wanawake wanapishana tu kama gali vile. Ilibidi awaache waweze kuzungumza, lakini uso fulani hivi kwamba hariziki na vitendo ambavyo anafanya Pilot.
Nasıl oldun?
Akamwambia vipi, unaendeleaje?
İyiyim.
Akamwambia mimi niko salama, naendelea vizuri kabisa.
İyiyim.
Hivi kwa nini uko hapa lakini?
Ben seni merak ettim.
Nilikuwa na wasiwasi na wewe, kwa hiyo nikaamua nije kukusalimia. Kama utakuwa huna kazi ya kufanya, basi nimekuja kukuchukua tukapunge upepo nje, tutembee tembee kidogo.
Gelir.
Akamwambia sikiliza, hapa kuna hewa nzuri tu na hewa safi.
Havamız her yeniden birkaç
Lakini kingine sio vizuri wewe kuja hapa.
Pilot.
Akamwambia Pilot, mimi najua nini ambacho kinafanyika hapa.
Neler olduğunu biliyor. Saklamana gerek.
Hauna haja ya kunificha chochote kile.
Bence yanlış bir şey de yapmıyorsun.
Unachokifanya wala sio kitu kibaya kwa maoni yangu. Lakini amesema nilikuwa natakiwa nikutane na Duygu, kwa hiyo naenda kule katika eneo.
da mahalleye geç.
Kwa hiyo kama hautojali tuongozane, tutazungumza tukiwa njiani.
İstiyorsan.
Olur.
Basi sawa, hamna shida.
Anne.
Mama,
Ben Pilot Bey
mimi na Pilot Bay tumekuwa marafiki.
arkadaş.
Urafiki gani huo?
Bildiğin gibi
Urafiki tu hivyo hivyo, elewa kwamba urafiki.
ona bir şans.
Nimeamua kwamba nimpe nafasi.
Evet.
Unasema kweli? Nasema ndio. Jamani Duygu mwanangu, hatimaye umejua kutenganisha kati ya baya na jema.
Çok sevindim. Doğru.
Nafurahi sana.
Sözünüzü keselim hemen o zaman.
Kwa hali basi natakiwa ndoa ifanyike haraka na uchumba. Uchumba gani?
Pilot Bey seni çok...
Mambo bado hajathibitika haya.
Yüzünü dönmüşsün.
Ambaye unajua Pilot anakupenda sana eh. Na wewe ulikuwa unamkataa siku zote.
Hayır.
Kwa hiyo ni vyema tukaharakisha mambo ya uchumba bwana.
Bekle.
Basi Sinani moja kwa moja alikuja mpaka kwa Uygar.
Abi bir şey konuşabilir miyim?
Akamwambia kaka, tafadhali tunaweza tukazungumza kidogo.
Çay içer misin?
Karibu kae, karibu unywe chai, karibu. Akamwambia hapana.
Evet Sinan.
Una nini Sinani? Niambie tu.
Ablam çok mutsuz.
Akamwambia dada yangu anaonekana hana furaha kaka.
Değil mi?
Naona alijua hilo, si ndio?
Evlilik stresidir Sinan.
Akamwambia unajua inatokea tangu siku ile ya ndoa mambo hayakwenda vizuri kidogo. Akamwambia kuna kitu.
Var sen görmüyorsun abi.
Kuna kitu aidha ukioni ama unakiona lakini hutaki, unajifanya kama vile uoni hivi.
Ya da görmek.
Ne demek istiyorsun Sinan?
Unataka kusema nini Sinani?
Ablam şu an nerede abi sen?
Hivi unafikiria dadangu yuko wapi sasa hivi?
Bilmem.
Akaambia atakuwa yuko juu kwenye Roshan.
Herhalde.
Ali
Akaambia hapana, yuko kwa nyumba ya Mwalimu Ali sasa hizi.
ablamı gerçekten olsaydın mutsuz olduğunu anladın abi.
Unalijua hilo? Kama kweli unampenda dadangu, ungejua kwa nini hana furaha. Ungelitambua hilo. Lakini hata saizi hujui kwamba yuko wapi. Ese, hii inamvuruga zaidi.
Bu iş böyle olmayacak sahip.
Amesema vitu naona vinaenda tofauti.
Anlayacaklar.
Hawa watakuja kugundua. Watagundua kila kitu ambacho kinaendelea.
Neyi anlayacaklar Uygar?
Nini ambacho atashindwa kugundua?
Sevda Hanım'ın
Ikiwa Sevda anahangaika kama hivi, hana furaha, yaani ni kama vile maiti tu inatembea ndani.
kız cesedi evde bunun ama
Atakosaje kujua hilo? Lakini nashindwa kuelewa, uliwezaje kumshawishi aweze kuolewa na wewe hali ya kuwa anampenda sana Ali?
bu kadar nasıl?
Ulifanyeje labda?
Ali yaşadığı sürece ölmeyecek doğru.
Amesema Ali akiendelea kuishi, Sevda hawezi kumuona mtu yeyote. Huo ndio ukweli.
Toprağın altındaki bir
Hawezi kuwa na matumaini kama mtu atakuwa tayari ameshazikwa.
Ne yapacaksın?
Kwa hiyo unataka kufanya nini labda?
Ali ile ilgili şikayetinizi de çektiniz.
Ushachukua statement kwamba Ali aachiliwe.
kazanmak sorun.
Akaambia nimefanya hivyo ili nipate uaminifu kutoka kwa Sevda.
Ama Ali hapiste.
Lakini Ali anatakiwa auliwe.
Sen, ben.
Akifa Sevda hawezi kunihisi mimi. Anatakiwa auliwe akiwa kule gerezani. Akaambia Yugale, Ali kesho anaachiliwa.
Çıkıyor.
İyi işte.
Akaambia ndio.
Demek ki bir gecemiz var.
Usiku mmoja unatosha sana kutengeneza maiti.
Bir ölüm sığar.
Usiku mmoja huo huo maiti ya Ali itakuwa iko tayari. Nitafutie nani ambaye yuko gerezani aweze kuuliwa haraka sana, asitoke akiwa mzima.
Ben ne yapabilirim?
Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 141 ya Love and Secret, na hii ikiwa sauti The Viper, Mapi DJ Magic Voice, Supernatural Voice, Voice of Africa, The Voice Killer. Twende moja kwa moja hadi katika sehemu ya 142 kuweza kujua nini zaidi ambacho kinaenda kutokea.
Değil mi bu? Yolun sonu uçurumlar, kolay değil ki bu.